Furaha ndiyo kilele cha juu sana cha mafanikio kwa mwanadamu, na mtu anapokosa furaha, haijalishi nini atakachokuwa anakimiliki katika huu ulimwengu, bado hakitaweza kutosheleza yeye kupata furaha. Na furaha siku zote huwa inatoka ndani ya moyo wa mtu, wala haitoki katika vitu ambavyo vipo nje yake. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumza ni tabia gani moja ambayo itakuwezesha wewe kuwa mwenye furaha katika maisha yako ya kila siku. Furaha na huzuni ni pande mbili za sarafu moja, kwamba furaha haina maana kama hakuna huzuni, na siku zote huzuni huwa inatukumbusha kuhusu furaha ambayo tulikuwa nayo. Hauna sababu ya kuwa mwenye huzuni sana, kwa sababu kila kitu huwa ni chenye kupita. Ni tabia gani ambayo itakayokuwezesha wewe kuwa mwenye furaha? Watu wengi wanaamini kwamba siku wakiwa na mafanikio makubwa ya fedha, ndoa zao zikiwa zinakwenda vizuri, biashara zinakwenda vizuri, wakiwa na afya njema, basi ndio watakuwa wenye furaha. Lakini ukweli ni kwamba haitakuja kutokea siku hata moja katika maisha yako kila kitu kiwe perfect, kwamba kila kitu unachokitaka katika huu ulimwengu uwe mwenye kukipata. Haipo na haitakuja kutokea. Ni kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kupata kila kitu katika huu ulimwengu. Haijalishi utakuwa na muonekano gani, bado kuna mtu atakuwa na muonekano mzuri kuliko wa kwako. Haijalishi utakuwa na pesa kiasi gani, bado kuna mtu atakuwa na pesa kuliko wewe. Haijalishi utakuwa umesoma kwa kiwango gani, bado kuna mtu utakuta anajua vitu vingi kuliko wewe katika fani hiyo hiyo moja. Ni tabia gani ambayo itakayokuwezesha wewe kuwa mwenye furaha katika maisha yako ya kila siku? Ni kwamba jenga utaratibu wa kutatua matatizo. Hauwezi kuwa mwenye furaha ikiwa hautaki matatizo. Ni kwa sababu matatizo huwa yanakuja bila kuandikiwa barua, yanakuja yenyewe, na yanapokuja yenyewe maana yake tunatakiwa kuyatatua. Ukilikwepa tatizo tayari unakuwa mwenye huzuni. Na vile vile kadri unavyokuwa unayakwepa matatizo ndivyo ambavyo utakavyokuwa ukiona matatizo yanazidi kuongezeka kila siku. Litakuja tatizo hili, litakuja hili, litakuja lile, na matatizo yakishakuwa mengi uwezo wa kuyatatua unakuwa mdogo. Hapo ndipo utakuta mtu anakwenda kujipiga kitanzi, mwingine anakunywa sumu, mwingine anajitenga, mwingine anaanza kutumia pombe, na mwingine anakuwa anacheza video game kwa muda mrefu akiamini kwamba njia hiyo inaweza kumwezesha yeye kupata furaha, lakini sio kweli. Ukiwa na huzuni, chukua karatasi, anza kuandika ni vitu gani vinavyokupa huzuni. Inawezekana kuna mtu ulikuwa ukimpenda, ghafla amebadilika tabia zake, haoni kama kuna sababu ya wewe na yeye muendelee kwa mkishirikiana pamoja. Inawezekana ni biashara ambayo kwako ilikuwa ni matumaini, lakini umekwisha poteza mtaji wote. Vile vile inawezekana ni ajira ambayo ulikuwa unaisubiria kwa hamu, lakini ameipata ajira hiyo, ameipata mtu mwingine. Vile vile inawezekana ni kazi ambayo ilikuwa inakupa kipato na mahitaji yako ya msingi katika maisha yako ya kila siku, lakini kazi hiyo umepoteza na ameipata mtu mwingine. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, ni kwamba matatizo huwa yanakuja kwa kila mtu na hatuna uwezo wa kuyazuia. Badala yake tunao uwezo wa kufikiri nini tufanye katika kile ambacho kimechotokea katika maisha yetu. Kukasirika kwa sababu maisha yamekuja tofauti na vile ulivyopanga ni kujiadhibu kwa kosa ambalo haujafanya. Unapokasirika kwa sababu ya tabia za watu wengine, maamuzi ya watu wengine, hali ya hewa, ni kwamba unajitesa wewe mwenyewe. Ni kwa sababu hauna uwezo wa kubadilisha kile kilichokwisha kutokea. Badala yake unao uwezo wa kubadilisha nini ambacho unachotaka wewe kwenda kufanya. Cha kukizingatia zaidi ni kwamba ondoa hofu ya nini watu wanakifikiria kuhusu wewe. Ni kwa sababu haijalishi utasema nini, utavaa nini, utakula nini, utaishi vipi, watu wataendelea kuwa watu, wataendelea kuwa na maoni juu yako. Watu wengi huwa wanaishi katika mtindo wa kutaka kuepuka watu wengine wasiwaseme, lakini ukweli ni kwamba hauwezi kuzuia watu kuwa na maoni juu yako wewe. Na vile vile hauwezi kupanga namna gani watu wakufikirie. Mtu kama hakupendi, hakuhitaji, haijalishi utamuonyesha kuwa una nia nzuri kiasi gani kwake, atakukataa. Na hata kama utatumia nguvu kubwa, pesa na ushawishi mkubwa sana kutaka yeye akuone kuwa kwake wewe ni mwema, ndivyo atakavyotumia nguvu zako, juhudi zako na maneno yako mazuri na ushawishi kutaka kumbadilisha yeye akukubali. Badala yake ndivyo atakavyozidi kukataa.
Unawezekana kuna mtu umekwishawahi kumuona kwamba kadiri unavyotaka kujenga ukaribu naye ndivyo na yeye anavyozidi kujitenga na wewe. Ni kwamba watu wa aina hiyo ni watu ambao wamekwisha umizwa sana. Inawezekana ni wazazi wao walikuwa wanawapuuza, inawezekana ni marafiki waliowaamini wamewasababishia maumivu. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, hata atokee mtu yoyote mwenye nia nzuri, mwenye nia ya dhati ya kujenga nao mahusiano mazuri, huwa wanamkataa. Kwa hiyo hauna sababu ya kukasirika kutokana na mtu mwingine kukukataa. Badala yake jikubali wewe. Unapojikubali wewe, maana yake yale badala ya kukasirika kwa nini tukio fulani limetokea kwako, unajua je, wewe ni wa kwanza, wewe sio wa kwanza. Maana yake unalitatua tatizo, unajenga uwezo wa kujiamini, maisha yanaendelea. Ukweli ni kwamba unaposhindwa kuyatatua matatizo yako madogo madogo, ndivyo ambavyo utajikuta unaona matatizo kwako ni mengi sana. Kisha ukimwona mtu mwingine amefanikiwa, unapata hasira, unasahau kwamba hauwezi kufanikiwa katika malengo ya mtu mwingine. Malengo yako wewe na malengo ya watu wengine ni tofauti. Vile vile matatizo yako wewe na matatizo ya watu wengine ni tofauti. Hauna matatizo ambayo marafiki zako wapo nayo, hauna maumivu ambayo marafiki zako wapo nayo, hautokei familia ambayo marafiki zako wanatokea. Kwa hiyo hauna sababu ya kumuonea wivu mtu ambaye haujui nini na nguvu gani ipo nyuma ya mafanikio yake. Badala yake fikiria matatizo yako wewe kwa kuyatumia matatizo yako kuyakabili, kisha unajenga uwezo wa kujiamini. Unapojenga uwezo wa kujiamini kutokana na matatizo yako wewe, uwezo huo wa kujiamini ndio pekee utakaodumu nao katika kipindi cha maisha yako yote. Kuna watu wanazaliwa ni first generation, kwa maana kwamba wao ndio wanakuwa wa kwanza kabisa kuyatafuta mafanikio. Kuna mtu anazaliwa anakuta wazazi wake wamekwisha kuandaa mafanikio, na kuna mtu anazaliwa anakuta babu yake alikwisha kuandaa mafanikio. Kwa hiyo hauna sababu ya kujilinganisha na mtu ambaye haujui support gani ipo nyuma yake. Badala yake angalia wewe kama wewe. Hii ni kwa sababu matatizo yako wewe, huo ndio mtaji wako pekee. Na siku zote matatizo huwa yanakuja kutuelekeza njia sahihi za kuelekea, tofauti na zile njia ambazo sisi huwa tumezipanga. Wanasema kwamba failure show us the way by showing us which isn't the way. Tunapofeli tunaiona njia mahali ambapo hatukuiona njia. Tunajua marafiki baada ya kuwaamini maadui. Tunafanya maamuzi sahihi baada ya kufanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi. Makosa yanatupa uzoefu na uzoefu unatupunguzia makosa. Uwezo wa kujiamini utakaoujenga kutokana na kukabiliana na maumivu na matatizo ambayo yanajitokeza katika maisha yako ndio uwezo wa kujiamini pekee utakaodumu nao katika maisha yako yote. Kingine, jifunze kuwa mwenye subira, kuwa mvumilivu. Hii ni kwa sababu siku zote vitu vizuri vinahitaji muda. Na vile vile kitu chochote ambacho kitakuwa katika maamuzi ya watu wengine, waachie wao wafanye maamuzi kwa wakati sahihi. Hauna sababu ya kuwapa watu pressure wafanye vitu kwa haraka kama namna ambavyo unavyotaka. Si kila mtu anakuwa na haraka na vipaumbele kama ulivyo navyo. Si kila mtu atakuwa na hisia ulizonazo. Si kila mtu atakuwa na malengo ambayo upo nayo. Unatamani kitu fulani kitokee kesho, lakini ili kitokee kesho inahitaji mtu mwingine kufanya maamuzi. Kitu chochote kikiwa katika maamuzi ya mtu mwingine, muachie. Tumia muda wako mwingi kuwekeza katika vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako. Kitu chochote ambacho kipo nje ya uwezo wako kiache. Namna utakavyoweza kujiamini kwa kukabiliana na maumivu na matatizo ambayo unapitia, ndivyo ambavyo utakavyoweza kufika katika kilele cha juu sana cha mafanikio ambacho mtu mwingine hana uwezo wa kukifikia. Kujiamini kunakojengeka kutokana na uzoefu ni kitu ambacho hakuna mtu anayeweza akakipata isipokuwa yule mwenye kufanya kazi. Jenga uwezo wako wa kujiamini kwa kujenga uzoefu kwa katika kazi ambayo unakuwa mwenye kuifanya. Jenga utaratibu wa kutatua matatizo ya watu waliokuzunguka. Katika kuponya maumivu ya watu wengine, unaponya maumivu yako. Katika kusaidia watu wengine, unaisaidia nafsi yako. Unapowaumiza watu wengine, vile vile unaiumiza nafsi yako. Hayo niliyokwisha kuyasema unaweza kuyapata ndani ya vitabu vyangu ambavyo ni vitabu takribani 7, ikiwemo kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu, Misingi 10 ya Furaha Siku Zote, Badili Fikra Zako, Badili Maisha Yako, Tiba ya Msongo wa Mawazo na Malezi ya Ubongo Kisayansi, ambavyo jinsi ya kupata ni kwa kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.